Lakini pia andaa mazingira yake mazuri ya kulala. Ingia chumbani mapema, sio mumeo kaingia mpaka anakuita uko kwenye TV, huko kwenye nyumba ya jirani huko. Haya hayamo tena. Ukimuona bosi wako huyu karudi kazini, usitoke hata nje, kaa naye mumeo. Mna mambo yenu na shoga yako, ambia mimi sitoki bwana, mume wangu karudi. Lakini mume mpaka anakupigia simu, mpaka nje kuita mbele za watoto bwana. Tahadi hii na manami wakati wa kulala. Kisha akasema watahadi maudhi ya aini, chunga pia macho ya mumeo, alafu chunga pia pua yake mumeo. Macho utayachunga namna gani na pua utaichungaje? Bibi yule akamwambia mwanawe, fala taqau minki ala kabihin wala yashumanna minki illa atyaba rihik, mume wako asione kitu ambacho kwako kitamkera. Hakikisha macho yake kila anachokiona kwako ni oda kinamfurahisha. Miongoni mwao asikuone asipopenda, miongoni mwao asione mke wangu hata mswaki ameshindwa kupiga, nguo gani ili kavaa kama hakuna nguo, mbona hajui kuvaa bwana, mbona anakuwa hivi, nguo zipo havai, mimi nanunua za kazi gani? Barabarani huko nimeona vifaa havina vifaa vyovyote, mguu ule ule kama wa mkeo. Itakiwa mke akusumbue kwamba mimi hapa sitoshi, mimi nataka kujiachia, nikienda jikoni nimevaa hivi, nikirudi na nguo hii. Haya ndio makazi ya mwanamke. Kila saa mwanaume kila akiona, alhamdulillah, Mungu kanipa. Mwanamke awe mbunifu, mara leo nywele zake kachana hivi, kesho kafanya hivi, vituko, kitanda kimetandikwa hivi. Hakikisha iwe tasurru nadhirin, burudisho la macho, mutu.